Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani, karibu kunako Data Sports no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni, na hii ni Data Sports no bla bla. Karibu tuwe sote sako kwa bako mpaka pale tutakaposema kwamba tumefika tamata kipindi hiki. Na moja kwa moja ndani ya studio hizi tuko na mgeni wetu Ramadhani Mbwaduke. Tutakwenda pia kuungana naye ili tuweze kupata uchambuzi wa kina, lakini kubwa zaidi tutakwenda kuzungumza mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Horoya. Mchezo huo ni mchezo wa marejeano. Ikumbuke mchezo wa kwanza uliopigwa uko Guinea, timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ilikubali kipigo chembamba cha bao 1-0. Mchezo huu mambo yatakuwaje? Lakini kabla hatujakwenda kutazama mchezo wenyewe, nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo ili uweze kusafirisha mzigo wako kutoka China kuja Tanzania kwa usalama mkubwa. Kama nilivyokuambia, ndani ya studio hizi za Data Sports tuko na mchambuzi Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Bro, mambo vipi?
Yeah. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mzima wa afya.
Ndio.
Yeah.
Karibu tena, karibu sana Data Sports.
Asante sana.
Lakini nilikwambia bwana, karibu Data Sports, nasema asante sana, no bla bla.
Yeah. Shukran jazilan.
Bana, kubwa zaidi tunakwenda kutazama mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Horoya.
Yeah.
Huu ni mchezo wa marejeano katika kundi lao.
Yeah.
Mchezo wa kwanza Simba alipoteza bao 1-0. Mchezo huu ambao tunautarajia ni mchezo wa aina gani? Maana Simba inaonekana maandalizi nje ya uwanja yako vizuri, pia hata ndani ya uwanja makocha naamini wako vizuri kuhakikisha kwamba wanakwenda kucheza na Horoya.
Mchezo ni muhimu sana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa umuhimu wake ni mchezo mkubwa, mchezo wa kuvutia, ni mchezo ambao kwa lugha nyingine unaweza kusema ule wa kufa na kupona.
Yes.
Kwa sababu wenyeji Simba piga ua, wakitaka kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu watalazimika kushinda.
Ndio. Ndio. Okay.
Wakishinda maana yake watapata pointi 3. Pointi 3 zitawahakikishia kuwa na pointi 9. Kufikisha pointi 9 maana yake watakuwa wameshafuzu kwa hatua inayofuata ya robo finali. Nasema hivyo kwa sababu gani?
Yes.
Kwa sababu sasa hivi vinara wa kundi Raja wana pointi 12 au wameshafuzu tayari. Uhakika kabisa wameshafuzu.
Ndio.
Inayofuatia ni Simba. Simba kwa mechi 4 hizo walizocheza katika kundi lao mpaka sasa wana pointi 6.
Okay.
Si ndio eh?
Yes.
Lakini wanaofuatia ni Horoya au wapinzani wao ambao wao wana pointi 4.
Ndio.
Lakini wa mkiani ni Vipers ya Uganda. Kwa hiyo unaona kabisa kwa mazingira kama hayo Simba italazimika kushinda kwa sababu kinyume chake itajipa wakati mgumu katika mechi ya raundi ya mwisho. Maana yake hapo sasa itakuwa mechi ya 6 ambayo ni ya mwisho ya kundi, kwa sababu italazimika sasa ikashinde ugenini ambako itakwenda kucheza dhidi ya vinara wa kundi Raja.
Ndio. Rajacasablanca, ndio.
Lakini wakati huo huo ikienda huko kushinda, itabidi kundi lingine la wana maombi itabidi wakae wawe wanaiombea Raja ifanye vibaya katika mechi yao ya mwisho. Kwa sababu Horoya.
Ndio.
Kwa sababu Horoya ikitokea kwa mfano Simba haijashinda, maana yake itakuwa na matumaini kwa sababu yenyewe ina pointi 4. Matokeo yote yale, kwa mfano imeshinda Horoya itakuwa na pointi 7.
Ndio.
Kwa hiyo mechi ya mwisho itahitaji walau kupata sare tu kujihakikishia kufuzu kwa hatua inayofuata.
Ndio.
Nakumbuka mechi ya mwisho watacheza dhidi ya Vipers ya Uganda. Watacheza wapi? Watacheza nyumbani kwao Horoya.
Yes.
Sasa hapo maana yake Horoya watatimiza pointi, si kama wamefunga Simba kwa mfano, watakuwa na pointi 7.
Ndio.
Wakija kucheza dhidi ya Vipers wakipata pointi 1 watakuwa na pointi 8.
Ndio. Point 8, so doctor.
Pointi 8 ambazo Simba watakuwa wao kama wamefungwa alafu wakaja waifunge Raja watakuwa na pointi 9, Simba itafuzu.
Ndio. Okay.
Lakini wakishinda Horoya alafu mechi ya mwisho wakapata sare, halafu Simba ikaenda kupata sare kwa Raja, Simba itakuwa na pointi 7, wale watakuwa na pointi 8, watakuwa wamefuzu.
Ndio. Ndio.
Unaona hapa natumia waki tuki. Yaani kwa mfano sisi wa Tanzania, sisi tutatumia tuki kwa sababu ni Simba.
Yes.
Sisi wa Tanzania wote tuko Simba bila kujali itikadi.
Ndio.
Tukiwafunga wale, halafu wale waki, hesabu hizi za tuki waki, tuki waki, tuki waki.
Ndio.
Amekuwa akizisema sana mchambuzi mmoja Sports Lady Salamangale, hizi tuki waki.
Yes. Waki.
Zinakuwa hazina msaada sana, sio nzuri sana. Kwa uhakika zaidi Simba itapaswa kushinda. Ikishinda itakuwa imefuzu kwa sababu Horoya maximum points, pointi za juu kabisa watakazozifikia kama watafungwa na Simba zitakuwa pointi 7.
Ndio. Okay.
Wakati huo Simba watakuwa tayari na pointi 9. Kwa hiyo hata ikitokea wakenda wakafungwa 20-0 dhidi ya Raja katika mechi ya mwisho atakayocheza kule Morocco, bado Simba atakuwa amefuzu kwa sababu atakuwa na pointi 9 ambazo Horoya hatakuwa na uwezo wa kuzifikia.
Ndio. So Okay.
Vipers ni ngumu zaidi kwao kwa sababu mpaka sasa wana pointi ngapi? Moja.
Vipers wako na pointi moja tu pekee.
Pointi 1. Maana yake wakiifunga Raja watakuwa na pointi 4.
Ndio. Ndio.
Maana yake wakiifunga Horoya katika mechi ya mwisho watakaocheza ugenini watakuwa na pointi 7.
Ndio. Okay.
Wakati huo Simba kama wakiifunga Horoya katika mechi, ndio maana tunasema do or die, ni ya kufa na kupona, Simba watakuwa tayari na pointi 9.
Sawa.
Kwa hiyo ndo mazingira kwamba mechi itakuwa ya kusisimua, mechi ya kuvutia, mechi kwa Simba na hata kwa Horoya wenyewe wanajua hii itakuwa ni kama fainali.
Itakuwa ya kuvutia sana. Ndio.
Yes.
Tukiachana na hizo ambazo nasema waki tuki.
Yeah. Tuki.
Waki tuki.
Tuki.
Yes, Simba sasa wanaingia kwenye huu mchezo kuanzia kwa mashabiki pamoja na benchi la ufundi, wanachama na sisi wa Tanzania kwa ujumla.
Yeah. Yeah.
Mchezo huu ni matokeo yapi rafiki zaidi kwa wekundu wa Msimbazi Simba na Watanzania?
Nadhani mwendelezo tu hayo unatoka kueleza, matokeo rafiki zaidi ni ya ushindi.
Ndio.
Bas. Kwa sababu wakishinda watakuwa na pointi 9, watakuwa wamesha qualify.
Yes. Moja kwa moja.
Ikitokea kwa mfano wamepata sare, sare itafanya Simba wawe na pointi 7 kwenye kundi, itawafanya Horoya wawe na pointi 5.
Ndio. Okay. Ndio.
Lakini kumbuka mechi ya mwisho nani anakutana na yupi? Mechi ya mwisho Horoya watakuwa wanacheza nyumbani kwao, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kule Conakry, Guinea.
Yes.
Wakiwa wanacheza kule, ikitokea wakashinda dhidi ya Vipers, manake watakuwa na pointi 8, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hivi wanacheza Guinea, wanaenda kucheza Mali, Bamako.
Mchezo huo nadhani utafanyika Mali kwa sababu hata mchezo, yes, mchezo wao dhidi ya Raja pia ulifanyika Mali kwa sababu kwao uwanja wao una shida kidogo.
Uwanja ule umefungiwa. Yes. Raja haukidhi viwango vya CAF.
Yes.
Kwa hiyo wakiwa wanacheza kwao ambako watakuwa wanacheza kwenye uwanja wa Real Bamako, kule Bamako nchini Mali, wakiifunga Vipers watakuwa wamefikisha pointi 8. Wakifikisha pointi 8, Simba maana yake watakuwa na wakati mgumu zaidi, kwa sababu Simba wakitoa sare wanakuwa na pointi 7.
Ndio. Okay.
Ikitokea wanaenda kucheza na Raja, wakipata sare nao watakuwa na pointi 8.
Ndio.
Maana yake 8 na kwa 8. Sasa ikitokea wakafungana kwa pointi, kwenye kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF za michuano ni kwamba ikitokea pointi zenu zimelingana, kitu cha kwanza wanaangalia head to head, mlipokutana nyinyi nani ana matokeo bora.
Ndio.
Sasa kumbuka katika mechi ya awali, mechi ya kwanza Simba walishafungwa na Horoya.
Na Horoya, yes.
Sasa ikitokea kwa sare yoyote ile, maana yake Horoya watakuwa na matokeo bora kuliko Simba pindi walipokutana katika mechi zote mbili.
Ndio.
Kwa hiyo Simba watakuwa nje. Vinginevyo wakitoa sare, Simba watakuwa na pointi 7. Mechi ya mwisho dhidi ya Raja, Simba atatakiwa kulitafuna fupa gumu la Raja. Washinde tena, wanashinda wapi? Huko huko Morocco. Watakuwa na pointi 10, watakuwa wamefuzu vile vile.
Ndio. Okay.
Lakini je, kwenye uhalisia Raja ni wepesi kihivyo?
Ndio.
Kwa sababu of course mpira lolote linawezekana, linatokea, lakini twende kwenye uhalisia wa Raja wametoka kucheza kwa Mkapa, Simba wakiwa nyumbani, Simba walimiliki mpira 62%, still wakafungwa 3-0 nyumbani.
Ndio.
Safi.
Yes.
Sasa wanatakiwa wakapindue meza kibabe wakiwa Morocco.
Ndio.
Tajifariji, wao na miguu miwili, wao na miguu miwili, wao wachezaji 11 na wao 11.
Na ndio. Sawa.
Kama walitufunga hapa, kwa nini sisi tusiwafunge kwao? Unaona hamasa hizi?
Ndio.
Sawa, hilo linawezekana kwa sababu mpira dakika 90 inawezekana Simba wakienda wakashinda vile vile.
Ndio.
Lakini uwezekano huo ukiweka kwenye asilimia, kuna ugumu kidogo dhidi ya Raja.
Sawa.
Kwa hiyo ni vizuri kumaliza biashara hapa hapa dhidi ya Horoya.
Nyumbani, yes.
Yes. Yeah.
Ya, ni Ramadhani Mbwaduke amejaribu pia kuweka mambo sawa, mchezo wa aina gani tunaotarajia, lakini pia amezungumza kipi hasa ambacho mashabiki, wanachama pamoja na wadau wote wa soka wanatarajia katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Matokeo mazuri zaidi ni ya ushindi. Simba anatakiwa aweze kupata matokeo ya ushindi ili aweze kufanya vyema na kujihakikishia pia kufuzu katika hatua inayofuata. Ramadhani Mbwaduke, bado tunawatazama wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Horoya.
Yeah. Ndio.
Turudi sasa kwenye kimbinu zaidi na nini hasa kifanyike ili Simba iweze kupata matokeo. Tumezungumza matokeo, matokeo, lakini kuna mchezo ambao ulitangulia na Simba ilikubali kupoteza mchezo huo kwa bao 1-0.
Yeah.
Mchezo ule wa kwanza tufanye rejea, Horoya walikuwa wazuri wapi? Ukikitazama kikosi cha Horoya, lakini Simba wapi kulikuwa na shida mpaka walipoteza ule mchezo?
Kitu kikubwa naweza kusema uzuri wa Horoya na udhaifu wa Simba kwa kiasi kikubwa ulitokana na lile bao lililofungwa.
Ndio.
Limefungwa na Pape Abdou Ndiaye, yule dogo center forward ana miaka 21, raia wa Senegal.
Ndio. Okay.
Ni mipira ya kutenga, kwa sababu lile bao lilitokana na mpira wa kutenga lililofungwa na Horoya.
Yes.
Hili ndio eneo ambalo naweza kusema Horoya siku ile walikuwa wazuri zaidi, kwa sababu walilitumia na wakalitumia vizuri kwa kushinda.
Okay.
Simba nao walionyesha udhaifu katika kucheza ule mpira wa kutenga, na ikumbuke hata kwenye ligi kuu Simba wameruhusu mabao 14 mpaka sasa, wakiwa wamefunga mabao mengi sana kwenye ligi kuu, mabao 55, lakini katika mabao 14 walioruhusu mabao 4 yametokana na mipira ya kutenga, mipira iliyokufa, si ndio?
Ndio. Ndio. Mipira ya kutenga. Yes.
Moja wapo dhidi ya Yanga waliotoka sare ya 1-1, alifunga Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Sasa sorry, lakini nyingine pia dhidi ya Singida Big Stars alifunga Gomez Bruno Barroso.
Gomez.
Kwa hiyo eneo hilo wakilifanyia kazi watakuwa kwa kiasi kikubwa wamejiweka salama.
Ndio.
Lakini kwa ufupi ile mechi ukiangalia, ijapokuwa Simba walifungwa 1-0, na tamani kana kwamba wangeonyesha kiwango kile kile dhidi ya Horoya hapa kwa Mkapa, wanaweza kupata matokeo mazuri tu. Kwa hiyo wakiongeza zaidi ya kile walichokionyesha wakati wakicheza kule jijini Conakry, nchini Guinea, wanakuwa na matumaini zaidi ya kufanya vizuri.
Ndio.
Nasema hivyo kwa sababu gani?
Ndio.
Simba katika mechi ile ya awali wamefungwa 1-0, lakini takwimu nyingine zote zilionyesha Simba walikuwa bora zaidi.
Yes.
Ni kwamba kwa mfano katika umiliki wa mpira walimiliki asilimia 65, amini 55 dhidi ya wenyeji 45.
Yes. Ndio.
Lakini kumiliki tu mpira peke yake kama ufiki kwenye lango la wapinzani is useless, haina faida yoyote. Simba waliweza kufika kwenye lango la upinzani, ndio waliopiga mashuti mengi zaidi, walipiga mashuti 12, wenyeji walipiga mashuti 9. Ya kulenga lango yalikuwa 3 kwa kila mmoja.
Ndio.
Lakini katika mashuti 9 ambayo Simba yalikuwa off target ni pamoja na ambayo iligonga nguzo, lakini pamoja na nafasi 3 ambazo striker wao John Raphael Bocco kwa kawaida huwa anafunga, lakini siku hiyo zilikataa katika dakika 57.
Ndio. Ndio.
Yeye katika nafasi nzuri kabisa ya kufunga, kama timu ilicheza vizuri mpaka yeye akapata pasi kutoka kwa Clatous Chota Chama, ilikuwa pasi nzuri sana, tunasema telling pass.
Ndio.
Kwa Bocco pasi kama zile huwa anazitumia na ameshathibitisha katika ligi kuu bara ambako mpaka sasa ameshapiga mashuti 29, 18 on target, amefunga mabao 9, ametoa assist 1.
Ndio.
Shooting accuracy yake hapo unaona ni almost 60%. Kwa hiyo ni mzuri katika kulenga shabaha. Lakini siku hiyo dakika 57 akapiga nje.
Ndio.
Lakini akaja akapata tena pasi nzuri sana kutoka kwa Kibudi, ilikuwa dakika 79. John Bocco huwa anafunga maeneo hayo, akapiga nje.
Ndio.
Mpaka mwenyewe anajishangaa. Lakini sio hilo tu, dakika 88 akapata pasi nyingine nzuri sana kutoka kwa Chama. Kwa mshangao akapiga, lakini hapa huwezi kumlaumu kwa sababu kuna beki aliblock, aliuzuia mpira katika nyakati muhimu za mpira kwenda wavuni.
Ndio.
Lakini hata Clatous Chota Chama, namuita chujio huyu, mzuri sana, mipira ikija ovyo ovyo anaibadilisha inakuwa mizuri, anatoa pasi kwa wenzake, au inakuwa assist au pre assist au anafunga mwenyewe.
Yes.
Ndio maana katika ligi kuu mabao 55 ya Simba yeye amefunga 3, ametoa assist 14, pre assist 14, ameshiriki mabao 31 kati ya mabao 55 ya Simba, ambayo ni zaidi ya kiwango cha mchango wa mabao wa Chama, ni zaidi ya 50% katika yale mabao 55.
Ndio. Okay.
Lakini siku hiyo kapata mpira mzuri sana katika dakika ya 74 alikuwa na option, alikuwa na maamuzi ya kuweza kutoa pasi kwa wenzake, vipas, na yeye mzuri sana kutoa pasi siku ya kutoa, lakini ni mzuri sana pia katika kufunga nafasi inayopatikana.
Yes.
Siku hiyo akapaisha hadi mwenyewe alijishangaa. Kwa hiyo unajikuta nafasi nne hizi zilikuwa Simba wangeweza kuzitumia, pengine walistahili walau hata sare kama sio kushinda katika mechi hii, japokuwa mwisho wa siku walifungwa 1-0, kwa sababu anasema msemo wa legendary almarhum kwa sasa Pele, mpira magoli.
Yes.
Haya yote ninayosema yanashindwa kupata nguvu kwa sababu mwisho wa siku Simba walifungwa. Sasa wakija Dar es Salaam, mwalimu Lamine Ndiaye wa Horoya, mfumo wake wa kawaida ni 4-2-3-1.
Ndio.
Akimtumia zaidi golini kipa sidhani kama atabadilisha, atakuwa Musa Kamara kama ilivyo kawaida.
Ndio.
Namba 2 atakuwa Isaac Samake.
Okay.
Namba 3 Khadim Diaw, Sidhani kama atabadilisha. Katikati pale Salif Coulibaly akiwa pamoja na Mohamed Fofana. Katika wale wachezaji wawili naamini atawatumia bado Mory Kante ambaye mechi dhidi ya Raja alimtumia, lakini pia kuna Fode Kamara. Fode Kamara atapenda kumtumia Fode Kamara, lakini watatu wanaofuatia hapa tunazungumzia mkongwe huyu anaitwa Ahmed Mohamed Jibo Wonkoye.
Ndio.
Atakuwa anakuwa katika wale viungo watatu wa ushambuliaji, atakuwa anatokea upande wa kulia. Lakini katikati pale anaweza akawa na Dauda Kamara. Dauda Kamara katika wale viungo watatu. Halafu pale mbele natumai yule bwana mdogo yule Pape Abdu Ndiaye ataendelea kuwepo pale.
Yes.
Sasa na kushoto kwenye winga kushoto atakapo Alassane ataendelea kuwepo pale. Alassane yeye atakuwa analeta matatizo kidogo, Alassane Suma. Hiki ndio kikosi chake, naamini atatumia 4-2-3-1 kwa sababu huwa anakitumia hata ugenini wakati mwingine. Na huyu kocha kumbuka ni mzoefu, alishachukua ubingwa wa michuano hii akiwa na TP Mazembe. Na ndiye aliwezesha TP Mazembe kwa timu ya kwanza barani Afrika kufika fainali ya kombe la dunia la FIFA kwa klabu.
Ndio.
Ilifanyika kule Falme za Kiarabu. Sasa katika kikosi kama hiki hao niliowataja, kwa mfano huyu beki wa kushoto huyu Khadim Diaw, raia wa Mauritania, mzuri sana. Mechi dhidi ya Raja iliyopita ambao walifungwa 3-1, miongoni mwa waliocheza vizuri ni yeye, japokuwa walifungwa.
Ndio.
Alitoa pasi 20, alicheza tako 2, umeona eh? Lakini pia katika mechi iliyopita alicheza tako 6, anapandisha sana mashambulizi. Huyu Samake naye vivyo hivyo ni mpandishaji sana mashambulizi. Natumai kutakuwa na ushindani mkali katika mabeki wa pembeni. Endapo Simba wataendelea kuwatumia linchpin hawa mabeki hawa ambao ni mhimili, nazungumzia Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Kapombe, basi tutashuhudia vita tamu sana katika maeneo haya, kwa sababu wote watakuwa wanapanda na kugongana. Sasa tutaona hiyo vita itakuwaje. Lakini mwisho wa siku Simba sidhani kama kutakuwa na mabadiliko makubwa sana upande wa nyuma, kwa sababu Manula sioni kama atakuwa kipa mwingine zaidi ya Manula kama mzima.
Ndio.
Katikati Onyango na Inonga Baka, kushoto na kulia kama nilowataja, lakini pale Kanuti kama mzima ataendelea kuwepo naamini, lakini pia na Mzamiru. Lakini mbele hapa kuna kurejea akiwa katika utimamu sasa wa Moses Phiri, lakini kuna Sakho, kuna Chama, lakini pia kuna Baleke. Ni mwalimu sasa kuamua atumiaje. Kuna Saido Ntibazonkiza. Hao wote takwimu zao ziko vizuri sana kwenye ligi kuu na hata kwenye michuano hii. Unapozungumzia Simba imefika mpaka hapa hatua ilipo, huwezi kumuondoa Moses Phiri ambaye kabla hapo zile mechi za awali katika mabao 8 waliofunga Simba katika mechi zote dhidi ya Nyasa Big Bullets, mechi zote mbili dhidi ya Diagosto, mabao 8 alikuwa amefunga 5.
Ndio.
Hata amerudi tu ametoa assist katika mechi dhidi ya Vipers. Kwa hiyo unaweza ukaona Simba wako very strong, lakini sio hilo. Simba wana mtaji mwingine. Ijapokuwa wana pointi 6 zitokanazo na mabao mawili tu.
Ndio.
Mpaka sasa Simba kwenye kundi lao ndio timu inayoongoza kwa pasi. Sasa itajifariji kidogo. Simba mpaka sasa, kwa taarifa yako Bwana Sisco, washapiga pasi 1885.
Ndio.
Inayofuatia kwenye kundi lao kwa pasi Raja amepiga pasi 1753. Halafu Horoya wao ni pasi 1511.
Okay.
Vipers wana pasi 1333. Lakini sio hilo tu. Pasi hazina maana, tunasisitiza kama ufiki na kwa attempt upige mashuti.
Ndio.
Simba washafika langoni kwa wapinzani, wamepiga mashuti 52. Ndio vinara kwenye kundi lao. Hamna timu iliyopiga mashuti mengi kama Simba. Wamepiga mashuti 52. Hawa Raja wamepiga mashuti 48. Horoya wamepiga mashuti 47.
Ndio.
Umeshaona? Nimewataja hawa watatu wa juu. Lakini hayo mashuti yenyewe yanalenga lango. Kwa sababu unaweza unajipigia tu. Kulenga lango hapa sasa, hapa pana discussion kidogo. Wanaongoza kwa kulenga lango licha ya kwamba wamepiga mashuti 48, Raja wamelenga lango mashuti 25.
Ndio.
Tunapozungumzia mashuti 25 kati ya mashuti yale 48 waliopiga, maana yake shooting accuracy ya Raja ni 52%. Hii ndio siri ya Raja kuwa mpaka sasa wameshinda mechi zote na wanaongoza kundi.
Ndio.
Simba katika mashuti 52 ambayo ni mengi kuliko timu zote kwenye kundi lao walio attempt kupiga mashuti, lakini waliolenga lango ni mashuti 18. Mashuti 18 maana yake shooting accuracy, yani kupiga shuti lilenge lango Simba ni asilimia almost 35 36. Wakati Raja shooting accuracy ni asilimia 52, ndio siri yao ya ushindi. Lakini Horoya Wao mashuti waliopiga 47, waliolenga lango ni 18 kama Simba.
Ndio.
Umeshaona? Kwa hiyo unaona kabisa zinakutana timu ambazo Simba wana njaa zaidi, wanafika zaidi, wanapiga mashuti mengi, ila ya kulenga lango na Horoya wako sawa. Lakini vile vile sorry, ukizungumza hata possession, Simba wako vizuri zaidi. Simba sasa hivi wastani wao wa possession ni 58%. Kwa kukumbushia, walipocheza dhidi ya Horoya mechi ya kwanza waliofungwa 1-0, walimiliki 55%.
Ndio.
Walipocheza dhidi ya Raja walifungwa 3-0, walimiliki kwa 62%. Walipocheza dhidi ya Vipers ambayo walishinda 1-0 ile ya Uganda, walimiliki kwa 50%.
Ndio.
Waliporudiana Simba walimiliki kwa 64%. Si ndio? Lakini Simba wanajipa moyo pia. Katika michuano ya ligi ya mabingwa tangu aanze kushiriki, tuchukulie mwaka 2018 19 mpaka sasa, ambapo Simba imefanya vizuri sana kwa sababu imefika robo finali ya ligi ya mabingwa mara mbili, 2018 19 na 2020 21.
Yes.
Lakini pia ilishafika robo finali ya kombe la shirikisho mwaka 2021 22. Lakini ukiangalia mechi zote za hatua ya makundi walizocheza Simba kuanzia 2018 19 mpaka sasa kwa ligi ya mabingwa, mechi ambayo waliongoza kwa pasi nyingi ukiondoa ile ya 2020 21 walicheza dhidi ya Al Merreikh, Simba walipiga pasi 632, umiliki wa mpira kwa 66%.
Ndio.
Mechi iliyofuatia ni hii waliocheza ya mwisho hapa kwa Mkapa dhidi ya Vipers. Simba walipiga pasi 569, umiliki wa mpira 64%, ndio ya pili kwa kumiliki sana, kwa kupiga pasi nyingi. Ijapokuwa watu wengine kwa macho wanasema Simba ile haivutii, haichezi pasi, lakini kiuhalisia kwenye takwimu ndio ya pili ukiondoa ile ya dhidi ya El Merreikh.
Yes.
Sasa nini cha kufanya? Mbali na kuimarika katika kuhakikisha kwamba hawachezi foul zisizokuwa na sababu karibu na lango lao, kwa sababu zinaweza zikawahatarisha. Wale wana vijana wazuri kama nilimsema Pape Abdou Ndiaye, mzuri kwa mipira ya juu kufunga, lakini pia Mohamed Fofana naye ni mzuri kufunga, yani beki yule.
Yes. Ndio.
Simba waepuke faulu zisizokuwa na sababu ili kuwa salama, lakini pia wajipange vizuri pindi inapotokea hiyo mipira ya kutenga. Lakini kingine, waonyeshe walau kile kiwango walichoonyesha baada ya dakika 68 ya mechi iliyopita dhidi ya Horoya. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mechi dhidi ya Horoya ile ya kwanza waliocheza kule Conakry, mpaka dakika 68 Simba walikuwa hawana shuti lolote la kulenga lango. Ni kwa sababu gani? Ni uchezaji wao ulikuwa wa nusu possession style of play, nusu mpira wa moja kwa moja.
Ndio.
Yaani mpira wa kumiliki sana, alafu kulikuwa na kidogo mpira wanacheza kwa kanuni wa moja kwa moja, direct football. Hiyo ilikuwa inaonekana kwa Manula anavyoanzisha mipira. Anapiga mirefu, kupiga kwenye final third, kwenye eneo lile la Horoya, ili waweze kuchangamkia, ili wapate nafasi ya kupiga mashuti, au Horoya kina Mohamed Fofana, kina Salif Coulibaly waicheze ile mipira irudi, wapige second balls au mipira ya pili. Lakini kwa bahati mbaya sana wakajikuta kama kuna wachezaji wako nje ya mfumo. Yaani mpira ule wa kupita juu, wengine wakawa wanajikuta wanauangalia juu tu, unapita kama ndege zinavyopita.
Ndio.
Baleke akawa abiria tu, hana mchango wote kwa sababu alivurugwa. Sakho ndo kabisa. Kwa hiyo Simba wakajikuta kama wamepotea. Lakini mwalimu Robertinho akaja akamuingiza Kibudi, akaja akamuingiza John Bocco.
Ndio.
Simba ikabadilika mno kwa sababu aliendana na ile mipira iliyopigwa moja kwa moja. Wakapelekewa mashambulizi mpaka mwisho wa mechi hawa Horoya. Japokuwa Simba hawakufunga bao, lakini hizi nafasi nyingi tunazosema walipoteza, kama unakumbuka hata dakika na kutajia, dakika 57 Bocco, dakika ya 79, dakika ya 88 Chama, dakika ya 74.
Ndio.
Hizi zote ni zile ambazo Simba walibadilika mno baada ya kuingia kwa Bocco na Kibudi.
Ndio.
Ni matumaini yangu mwalimu Robertinho na benchi lake la ufundi akiwa na Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, watakuwa wamejifunza kitu katika mechi ile. Wakifanyia kazi naiona Simba inaweza ikafanya vizuri.
Ndio.
Kingine cha kuwapa nguvu ni ukweli kwamba Simba hii sasa itakuwa mechi 26 kwenye uwanja wa nyumbani ambao ni wa Mkapa, lakini hapo nimejumlisha na wakati unaitwa uwanja wa Taifa.
Ndio.
Maana ndio huo huo. Yaani kuanzia 2018 2019 msimu ule mpaka msimu huu Simba mechi za CAF za klabu kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho kwa pamoja ameshacheza mechi 25. Mechi 25 hizi wameshashinda mechi 19.
Ndio.
Sare mechi 4, wamefungwa 2. Ile waliofungwa 3-1 dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana mwaka 2021-22, lakini pia waliofungwa hivi karibuni na Raja.
Ndio.
Maana yake Uwezekano wa kushinda Simba nyumbani unakuwa mkubwa. Basi watumie uwezo huo, lakini sasa siishie tu kwa maneno kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, hapana. Wachezaji ndio waonyeshe hilo uwanjani kwa kuhakikisha wanatekeleza mpango wa kazi wa mwalimu Robertinho ili wafanye vizuri.
Ndio.
Mashabiki, naenda mbali zaidi.
Hapana, twende.
Mashabiki watekeleze pia wajibu wao. Kile anachokifanya Ahmed Ally katika kuwakumbusha mashabiki kuanzia Chanika na kwingineko kote jijini Dar es Salaam, basi waitikie vema kwa kwenda kwa wingi ili watekeleze wajibu wao wa kuwa wachezaji wa 12 kuisupport timu yao mwanzo mwisho.
Ndio.
Wajue wasipofanya hivyo wanashindwa kutekeleza wajibu wao, kwa sababu wenzao kama Raja ukienda kwao wakiweza waangalie tu hata video mbalimbali kwenye YouTube, uwanja unajaa full, yani wote uwanja kule, uwanja unaotumia Raja, zomea yao mwanzo mwisho, timu yao iwe nyuma iwe inaongoza, wao wanashangilia mwanzo mwisho kwa timu yao, wanazomea wapinzani mwanzo mwisho.
Ndio. Ndio.
Sasa mashabiki wa Simba lazima watekeleze wajibu huu kwa kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Mkapa kuiunga timu yao.
Yes.